Njooni kwanza. Njooni hapa. Vipi?
Shikamoo.
Marahaba. Marahaba. Sasa mimi nilikuwa nataka kuambia kwamba nimwaita hapa. Maana tangu utokee msiba wa mama hatujakaa chini kuongea.
Ndio.
Sasa mimi nitakwambia hivi. Kwa sasa hivi tupo katika wakati mgumu kweli yani.
Kweli.
Yaani kwa sasa hivi tupo kwenye wakati mgumu kweli wadogo zangu. Yaani kama hivi nyinyi mnasoma, mimi ndo ambaye nawasomesha.
Ndio.
Kwa hiyo ninachowaomba na ninachowasihi kwamba yani nahitaji yani mjitahidi katika masomo yenu. Yaani mjitahidi hasa. Kama hivyo hapo Adelina, wewe ndo mkubwa.
Ndio.
Kama hivi mnaondoka wote shule na ndo mnasoma darasa moja.
Ndio.
Ninachokuomba msimamie mwenzio. Yaani msaidiane kwa kila kitu.
Ndio dada.
Na hata kama ukiona shuleni huko anafanya mambo ya kijinga jinga, yaani tofauti na shule, usisite kumwambia na usisite kuniambia mimi. Pia nawe hapo Leila, huyu ni dada yako. Mheshimu. Kila atakachokuambia naomba umsikilize. Kwa hiyo ninachoomba tu hivyo, msikilizane. Mimi ndio ninachoomba.
Sawa dada, mimi nimekuelewa na tutajitahidi sana ili tuweze kusafisha jina la ukoo wetu. Tutasoma kwa bidii. Na huyo mdogo wangu ni kama rafiki yangu pia, nitakuwa namwambia mambo mazuri ili mradi tukomae kwenye kusoma, tusifanye mchezo, si ndio?
Ndio dada.
Kama alivyokubali ndugu yangu hapa, sisi tunakuahidi tutasoma kwa bidii. Tutasoma kwa bidii sana ili mradi sisi tusome, tuje tukuokoe wewe pia na jina la ukoo wetu dada yangu, hata usijali kuhusu hilo. Kikubwa Mungu atulinde, atusaidie, na kikubwa zaidi ni tusome dua, Mungu atupe maisha marefu ili tuweze kusoma kwa bidii sana.
Ndio dada, sisi tumekuelewa. Sisi tutasoma kwa bidii. Tutasoma kwa bidii ili tukuridhishe wewe dada. Alafu cha ziada dada, tuombe tu nafsi za wazazi wetu zilale mahali pema peponi. Sisi tunakuahidi tutasoma vizuri.
Sasa hii jioni tena. Kwa hiyo mimi hapa ngoja niwaache nitoke niende nikatafute mlo wa usiku tena. Maana giza ndo kama hivi linataka kuingia. Hatujui tutakula nini jioni. Kwa hiyo mimi ngoja niende zangu nikatafute mlo. Nyie fanya usafi usafi hapo, osheni osheni vyombo, mimi ngoja niende, nitarudi tuendelee na mambo ya usiku.
Haya dada.
Wewe Sikocho. Mimi mwanangu nimekuita hapa. Mimi kuna kitu nilikuwa nataka nikwambie.
Kitu gani hicho kuniambia?
Da. Mwanangu mimi kuna kitu kinanipa mawazo sana. Kwa sababu mwanangu mimi da, kitu mwanangu kinaniumiza sana akili, alafu hadi usiku nakuwa silali. Alafu sasa sina mtu mwingine wa kuweza kunisaidia katika hilo jambo isipokuwa wewe tu rafiki yangu mwanangu.
Jambo gani?
Da. Mwanangu mimi kuna kitoto mimi nakitaka.
Dogo mwenyewe ni nani kwanza?
Kuna yule dogo sijui nani yule Adelina yule. Yule ambaye dada yake nani? Dada Eliza yule. Yule dada Eliza alofiwa mama yake juzi.
Ah, wale walikuwa na mama yao juzi.
Sasa mimi yule dogo mwanangu, mimi namtaka yani. Sio hapo unaweza kunisaidiaje mwanangu katika hili?
Unamtaka kivipi? Unamtaka umuendeleze kimasomo kwa sababu yule anasoma form 1, umuendeleze kimasomo kwa sababu yule hana baba hana mama. Kwa hiyo kama wewe kama kaka uvae uhusika umuendeleze kimasomo au?
Sijaelewa nini? Mimi mwanangu nakwambia namkubali, usiku mimi nakuwa silala alafu naambia eti msaidie kimasomo. Sasa msaidie kimasomo yule ndugu yangu mimi mpaka nikamsaidie. Mimi nataka nipite.
Mwanangu unazingua wewe. Yaani kwa akili zako zote mwanangu ndio umeniita hapa sijui na jambo sijui nini. Kwa jambo lenyewe ndio hilo.
Wanawake wote walio mtaani mwanangu hadi yule dogo. Kwa hiyo wanawake wote hapa kijijini umemwona yule. Alafu uko serious tunaongea umekaza mwanangu mtoto wa kiume kwa dogo yule.
Kwa hiyo kusemaje sasa?
Acha kuzingua, unapotea huko unakoenda unapotea. Alafu angalia hawana baba, hawana mama. Wale ni yatima wanahitaji faraja. Sisi ndio tuwafariji wale madogo.
Kaka Mabololo.
Ah, dada Eliza huyo. Vipi? Salama?
Salama kwema?
Kwema kabisa. Vipi huko wazima?
Huko salama, sijui wewe tokako huko.
Mimi nitokako kwema, na hapa nilikuwa naelekea nyumbani hapo. Si unajua tena nipo peke yangu pale, kwa hiyo nilikuwa naenda kukorofisha.
Mimi ndo nilikuwa na pita pita huku naelekea kwenye mishemishe zangu za utafutaji.
Sasa dada Eliza, mimi najua kilichotokea kwenu kwa mzazi wako. Mimi nataka nikupe ushauri kitu kimoja tu, kwamba usihuzunike sana. Haya yote ni mapito ya dunia. Tambua kitu kimoja kwamba sisi tunazaliwa mara moja, tunaishi mara moja na wote tutakufa. Kwa maana hata vitabu vya Mungu vinaandikwa kwamba tumetoka kwake na kwake pia tutarudi. Kwa hiyo hata usijali, usiwe na mawazo sana. Mimi naamini haya ni mapito tu ya dunia. Umeona? Kwa hiyo mimi ninachokusihi dadangu, wewe tulia, hasa wale wadogo zako ni wadogo sana. Kwa hiyo wewe ndio kuwaongoza. Sijui umenielewa dada yangu hapo?
Wewe acha kakangu tu. Yaani tangu toke msiba wa mama, yaani naona kama vile dunia ni imepinduka juu chini chini, yani sielewi, yaani naisema kuchanganyikia. Na hivi kama mimi ndo mkubwa pale, wadogo zangu kama wananitegemea, yani kwa kila kitu kama vile masomo, yani sijui nisemeje.
Mimi nikajua mwanangu umekuja hapo ukasema, mwanangu mimi nataka nimsomeshe yule, nampe vila vya shule vya madaftari ili aje anyanyue familia yao. Umeona mabaki watatu wale. Dada yao mwenyewe anahangaika. Wewe tena nataka ukaeke majonzi hapo juu hapo, acha kuleta hizo mambo mwanangu. Mwanangu mimi sikushauri.
Kwa mwanangu huwezi kunisaidia.
Sikushauri mwanangu, sikusaidia hata kidogo. Yaani hata wazo hata chembe.
Sasa nilichogundua hata wewe mwenyewe unamtaka. Yaani kwa unavyoonekana paka wewe macho wewe unamtaka wewe.
Yaani mimi nikamtaka mtoto yule. Yule mdogo namna ile. Mimi kulumbe hivyo mimi namaliza zangu niende kwa yule mdogo. Wewe hapo ngoja nikwambie sasa kitu kimoja.
Tatizo umezoea mikurumbembe kumbe.
Unajua ndugu yangu. Alafu kama unapotea mimi natakiwa nikurekebishe. Sawa? Yule bado ni mtoto. Alafu kiangalia yule ni mwanafunzi. Alafu babake amekufa, mama yake amekufa, ni yatima. Yaani sisi huku wa nje tunatakiwa tuwafariji wale watoto, tuwape msaada. Sisi tena sio tuwadidimize wale. Wale wanatakiwa wasome ili wainue familia yao, wamsaidie dada yao, maisha yao yawe mazuri. Wewe tena unataka umharibie maisha. Eh?
Ipo hivi, kipindi wewe unalia kuna wenzako wanafurahi. Kwenye matatizo ndo kwenye kupatia furaha.
Kwa unataka kumaanisha nini sasa?
Kwenye matatizo ndo kupatia furaha. Hasa matatizo ya kwao, furaha ya kwangu.
Kwa unataka kutumia, umesikia, usitumie njia kwamba mtu madhaifu yake kama fimbo ya kumpigia. Alafu mtoto wa kiume wanawake si wapo wengi, kwani hadi yule?
Fimbo nini?
Acha kuzingua mwanangu.
Che kabisa mtoto wa kiume hadi unafura na wewe unamtaka wewe.
Sasa ngoja nikwambie. Mimi nafura kwa sababu najua wale ni watoto yatima, hawana baba, hawana mama. Si ndio kuwasaidia? Sio wewe unaleta mambo yako kama hayo. Sisi ndio tunatakiwa tuwasaidie wale watoto. Sio kwamba sisi tena tuwaharibu. Yaani wewe unapoenda kwa unaenda kuwaharibu. Hivi sasa hivi umempa mimba.
Yaani una
Alafu nyinyi ninavyojua unaenda unakimbia. Kwa hiyo dada yake ateseka, atafutie chakula mara hivi. Unataka yule mtoto aje waje kuwaje mwanangu?
bwana wewe. Oya, kama mwanangu huwezi kunisaidia, sema huwezi na uache na hiyo topic.
Sasa mimi nakwambia hivi, ngoja nikwambie sasa, nikuchane ukweli. Ukijifanya unatia mguu kwa dogo, nikijua mimi nakuchoma mapema sana. Mimi siwezi kukubali watu wanaharibiwa afu wewe upo mwanangu unaharibia wewe. Yaani wewe uharibie kabisa afu mimi naona. Hiyo mwanangu siwezi kukubali. Mimi nakwambia. Yaani nakuchana live kabisa. Mimi wewe niangalie hivyo hivyo, mimi nakuchana live. Yaani ukija kusubutu mwanangu kuingiza ile miguu nikijua mimi nakuchoma mapema sana.
Basi poa, mimi najua wewe mwenyewe unamtaka. Haina shida mzee.
Wewe sawa, wewe nichukulie mimi namtaka.
Haina shida.
Wewe sawa nichukulie mimi namtaka, sawa. Kama wewe unavyonichukulia, lakini mimi nataka nipambanie wale madogo wasome. Kwa sababu mwanangu hawana baba, hawana mama. Imagine wewe ningekuwa wadogo zako ungekuwaje wewe?
Wewe umesoma hadi wapambane wengine.
Imagine wewe ungekuwa wadogo zako mwanangu. Angalia, wewe ndio ulikuwa wadogo zako, babako mamako hayupo. Alafu unajua hujasikia mwanangu kama hivyo, mitikasi kama hiyo unakuwaje?
Na ndio maana hujakuwa dogo zangu.
Kwa hiyo kama hawajawa wadogo zako sasa, kwa unataka uharibie.
Acha tupige.
Sasa mwanangu, mimi nakwambia ukiingiza miguu tu mimi nakuchoma. Mimi nakwambia kabisa live na nakuchana kabisa. Yaani ukizingua mimi nakuchoma. Yaani kikuona tumetia mbalike zako pale mimi nakuchoma.
Baridi haina noma. Nichome na mimi tuchomane.
Fresh, hiyo nichome tu.
Poa.
Acha kuzingua mdogo wetu.
Kuzingua na jifanye na roho nzuri, roho nzuri utakuwa wewe. Usikute mwenzetu hata antena isimami wewe. Cheki kwanza kinavyotembea. Maskini. Yaani kuna watu kweli umeharibikiwa. Mngejea nenda kabila ankoti. Usikute mwenzetu huku mambo haipo. Mwanaume mwanamke huyu. Hamna mwanaume huyu. Mwanaume gani unamwekea mwanaume mwenzako uzibe? Da. Ila haina shida, mimi nitafanya na kunichoma huwezi na huwezi kufanya chochote. Na muda si mrefu.
Sio nisemeje? Yaani hata sielewi. Kwa sababu yani kama hapa ndo ninavyokuambia, naenda kwenye utafutaji. Lakini sijui naenda kutafutia wapi. Nimewaaga tu, niwapa tu moyo naenda kutafutaji narudi tule. Lakini sijui naenda kutafutia wapi. Yaani nipo tu natembea tu.
Sasa dada, ulikuwa unaenda kutafutia kazi wapi sasa huku?
Pale kuna mama fulani anauza hoteli, niliongea naye akasema pengine tutapata kazi hata uoshaji vyombo. Unajua tena jioni watu wanakula sasa hivi. Nioshe vyombo nipate 2000 kwenda kununua nini, kununua vyakula nipate kula dogo zangu.
Sasa dada yangu, mimi nilikuwa nataka nikwambie kitu kimoja kwamba wewe msiba umetokea juzi kati tu. Haitakiwi kuonekana unazurura zurura. Unajua uchovu tena, mara bado una huzuni wewe. Kwa hiyo mimi nilikuwa na chochote kitu, nilikuwa nataka nikusaidie ambacho kitaenda kuwastiri wewe na wadogo zako.
Ah, nitashukuru.
Hiki hapa dada yangu. Najua hichi kitawasaidia wewe na wadogo zako.
Haya, asante. Nakushukuru kakaangu.
Usijali dada.
Maana hiki hapa nakushukuru sana kakaangu. Yani asante, yani asante.
Usijali dada, usijali. Sisi wote binadamu tunapita, matatizo tumeumbiwa sisi.
Yani
Kwa hiyo iko hapo kikawastiri wewe na wadogo zako, alafu pia watie moyo wadogo zako. Si unajua wale wadogo wale.
Basi sawa, barikiwa. Yani hiki kwa hicho ulichotoa Mungu akuzidishie.
Alafu labda kitu kingine dada yangu, sisi wote ni binadamu. Umeona? Matatizo tumeumbiwa sisi. Alafu sisi wote tunakaa kijiji kimoja. Kwa hiyo inapotokea tatizo jingine usikose kunitafuta dada yangu.
Basi sawa, sijai kakaangu, yani nitakupigia na pia nashukuru.
Basi sawa.
Haya.
Safari njema.
Haya, na kwako pia.
Weleila. Welela.
Hii dada, umetoka wapi huko?
Hata kuhusu. Leo umesoma somo gani?
Ndio.
Saduda hajaniulizia?
Hajakuulizia.
Sasa sikiliza, wewe una tabia za umbea. Ole wako mwambie dada sijafika shule.
Mimi simwambii.
Wewe sema simwambii, maana ukikaa na dada utamwambia kila kitu. Tumeelewana?
Ndio, mimi sisemi dada.
Wewe sema mimi sisemi. Takutoboa toboa na sura yako kama zeruzeru. Nyosha njia. Shikamoo dada.
Mara habari za shule?
Salama.
Na ndo mnarudi? Ah, basi ingia hapo mchukue mkate ugali hapo mule.